Madha taraun? Tayib, mimi kwa nilivyotazama na kufikiria, mudhakira huu niliouandika umeanza na mukaddima ambao una kurasa 2.5. Sasa mimi sitaki nikisome kila kilichomo katika mudhakira huu kwa sababu ya ratiba. Ratiba hainipi fursa ya kusoma chochote kilichokuwa humu ndani. Kwa hiyo ninachowaomba tufungue ukurasa wa 4 mahali palipoandikwa alqismu alawwal, hadhihi da'watuna wa manhajuna wa aqidatuna. Nazungumzia kwamba hii ndio da'wa yetu na hii ndio manhaji yetu na hii ndio aqida yetu. Yani manhaj au da'wa na manhaj na aqida ya salaf as-salih. Nataka tuanzie hapo. Huko nyuma utasoma mwenyewe na utaangalia kama kuna sehemu kuna ishkali utamuuliza yule ambaye unaona kwamba ataweza kukufahamisha, au kuna dharura ya kueleza ya kusoma, kuna ulazima kwamba tusome kuanzia mwanzo, basi tuende mbele. Sasa sababu ya kuweka kipengele hiki au mlango huu ni kujitambulisha, kwa sababu mudhakira huu umegawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kubainisha manhaji yetu sisi na msimamo wetu tuliokuwa nao, da'wa yetu sisi yasemaje. Alafu sehemu ya pili ni kutandika sasa jamaati nyingine ambazo si katika jamaa au si katika msimamo wa ahli sunna wal jamaa au si katika manhaji ahli sunna wal jamaa, manhaji ya salaf salih. Tuzitazame jamaati hizo au makundi hayo kwa mtazamo wa kisheria. Je, sheria inayatazama vipi mapote mengineyo au makundi mengine ambayo yako nje na msimamo wa salaf salih? Na hii ndiyo njia ambayo walipita wema waliotangulia, walikuwa wakithibitisha misimamo yao na kuirudi misimamo mingine ya batil. Na kutubu al-aqidati shahidatun ala dhalik, vitabu vya aqida ni ushahidi wa kutosha juu ya masala hayo. Ukisoma kitabu As-Sunna cha al-Imam Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, kitabu As-Sunna cha Imam al-Khallal, kitabu As-Sunna cha al-Imam Ibn Abi Asim, na kitabu Al-Aqidatu At-Tahawiyya cha Imam Abu Ja'far At-Tahawi na sharhi yake ya Abu al-Izz al-Hanafi, Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, ambao ni sharh al-Aqidati At-Tahawiyya. Vile vile ukisoma kitabu Sharh As-Sunna cha Imam Al-Barbahari, na vile vile ukisoma vitabu vinginevyo vinavyofungamana na masala ya aqida, utakuta kuna milango maalumu ya kubainisha aqida ya ahli sunnati wal jamaa, na vile vile kubainisha aqaidi ambazo ni dhalla almunharifa, ambazo ziko nje na itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ni maslak ambayo ni maarufu, ni utaratibu ambao unafahamika. Kwa hiyo tunasema qismu al-awwal, sisi tunajitambulisha ni kina nani na kwa vigezo vipi, kwa hoja zipi. Kwa hiyo hiyo ni njia atakaye ataandama. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia hivi ndivyo alivyoamrishwa atangaze njia yake na atahadharishe njia nyinginezo. Qul hadhihi sabili, Allah anaambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Kwa hiyo anaambiwa atangaze na Mwenyezi Mungu kwamba hii ndiyo njia yangu, yani Uislamu. Kwa hiyo ifuateni njia hiyo na wala msifuate njia nyinginezo, zitawatofautisheni, zitawagaweni na mtafikia kuiwacha njia yangu.
Katika njia hiyo, kwa utaratibu huo, sisi tutaandama. Kwa hiyo tutaanza kubainisha manhaji yetu na akida yetu, na tusiwape watu wengine fursa na nafasi ya kutusemea, na iwapo watasema tofauti na tunavyosema sisi, tayari walimwengu na watu wengine washuhudie kwamba wale wanazungumza batil. Mbona nyinyi mwasema hivi, wao wanasema hivi? Mbona nyinyi mwasema hivi na hawa wanasema hivi? Kwa hiyo kwa hujja na dalili, yani muqara'atu alhujjati bilhujja wadalil bidalil. Tayib, naomba wale watu ambao hawakupata hizi mudhakirat washirikiane na watu ambao wako jirani na wao katika kutazama ikiwa hazijawafikia wao. Tayib, fanahnu naqulu bikulli saraha wa nu'linu manhajana wa aqidatana wa narfa'u rayata da'awatina musta'inina billahi rabbil alamin. نحن نقول لجميع المسلمين في العالم دعوتنا قائمة على الكتاب والسنة على فهم سلف هذه الأمة علما وعملا لا شعارا فحسب. Sisi tunasema kwa uwazi kabisa na tunaitangaza manhaji yetu na akida yetu na tunainyanyua bendera ya da'wa yetu, huku hali ya kuwa ni wenye kutaka msaada kwa Allah, Mola wa walimwengu wote, viumbe wote. Sisi tunasema kuwaambia Waislamu wote ulimwenguni, tuwaambia da'wa yetu sisi ni yenye kusimama juu ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema wa umma huu kiilmu na amali. Nikisema kiilmu nakusudia ni aqidatan, katika masala ya itikadi na katika masala ya mambo ya amal katika ibadat na furuat. Na hilo tunasema la shi'aran fahasib, hatuendi katika njia hiyo kama ni nembo tu, tunasema Allahu ghayatuna warasulu qudwatuna, la, kwamba ni maneno tu, la, tunasema kwamba ni kitabu wa sunna, alkitabu wa sunna ala fahmi salafi lumma, kwa ukweli kabisa kwamba hiyo ndiyo njia yetu sisi tunayopita katika masaili yote, na hatuendi kama wanavyokwenda Ikhwanul Muslimin wakitangaza kwamba Allahu ghayatuna warasulu qudwatuna walquranu dusturuna waljihadu sabiluna walmautu fi sabilillahi asma amanina. Wanazungumza maneno haya kwa maneno tu, kwa sababu hao wanasema Allahu ghayatuna warasulu qudwatuna, na mtume ni kiigizo chetu. Utakuta wananyoa ndevu zao, wanaburuta masuruali yao, wanamavaa masuti na matai, na wengine wakihudhuria katika hafla za maulidi na wakiimba makasida ambayo ndani yake yana bid'a na shirki, kama alivyokuwa akiimba Hasan al-Banna kama tutakavyoona huko mbeleni, na watu wake wanasema salla al-ilahu ala nuri alladhi dhahara fafaqa ala al-alamin fafaqa ash-shamsa wal-qamara hadha al-habib مع الأصحاب هذا الحبيب مع الأصحاب قد حضر وسامح الكل ما قد مضى وجرى. Sasa mtu mwenye kusema maneno haya anasema Allahu ghayatuna, tena warasulu qudwatuna, alafu anafanya mambo kama haya, inakuwa nembo tu za kisiasa, lakini si hakikatan. Kwa hiyo sisi tunasema tunafanya hivyo na tunafuata njia hiyo kihakika kabisa, na si kwamba ni maneno tunayatamka bila ya wa'i wala shuur, yani kwamba tuzungumza kitu tusichokifahamu. Wanaataqidu anna jamia umuri ddini qad ballaghaha ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam وبينها غاية البيان وتركنا في محجة أو على محجة بيضاء نقية كما قال عليه الصلاة والسلام: تركتكم على محجة بيضاء نقية ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunaitakidi ya kwamba mambo yote ya dini ameyafikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ametuacha sisi na ameyabainisha mambo hayo upeo wa mwisho wa kubainisha, na akatuacha katika njia nyeupe kabisa Hali ya kuwa njia hiyo ni safi, kama alivyosema, nimekuacheni katika njia nyeupe, hali ya kuwa njia hiyo ni safi. Usiku wa njia hiyo, namna unavyokuwa usiku huo unang'ara na kuwaka ni kama mchana wake. Hapondoki kuiwacha njia hiyo isipokuwa mtu ambaye ni zaighun, yule ambaye tayari moyo wake umepatwa na zaigh, ushapinda. Fama alladhina fi qulubihim zaigh. Kwa hiyo la yazighu anha illa halik, hapondoki kuiwacha njia hiyo isipokuwa mtu ambaye ni halik zaigh. Tayib, hivyo ndio tunavyoitakidi kwamba katika masala ya dini ya umma huu, jaliluha daqiquha wa jaliluha, kabiruha wa saghiruha, mambo yanayofungamana na dini madogo na makubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kama alivyotufundisha ni nani Mwenyezi Mungu, ni nani Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni zipi haki zake. Basi vile vile ametufundisha hata adabi alqiraa, mpaka adabu za kuingia kwenda chooni. Allamana ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama Qur'an inavyotuambia, ya ayuha ar-rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Ewe mtume, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako wewe kutoka kwa Mola wako, na ukitofanya hivyo utakuwa hukufikisha risala yake. Na vile vile aya 3 ya Maida aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Huu ni ushahidi wa kwamba ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefikisha, na hakuna jambo lolote la umma huu katika masala ya ibada wala aqida ila Mtume amelifundisha. Jahilaha man jahil wa alimaha man alim, atakuwa amejua mwenye kujua, atakuwa ni mjinga yule ambaye ameamua kuwa mjinga, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha. Wanara annahu la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa au la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Na sisi tunaona ya kwamba haiwezekani ukatengenea ukawa mzuri mwisho wa umma huu isipokuwa kwa yale yale yaliyosababisha kuwa mzuri umma uliotangulia. Yani tunasema ya kwamba mambo yote yanayotaalaki na masiri ya umma huu, mwisho na ufumbuzi wa matatizo ya umma huu, yale yale yaliyotatua matatizo ya watu waliotangulia ndiyo hayo hayo yatakayotatua mambo ya umma huu katika zama za sasa. Na nasema haya kwa ushahidi na hujja ambazo tumethibitishiwa na Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyofahamu wema waliotangulia. Na itikadi hii ndiyo ambayo baadhi ya watu wenye mitazamo ya kiharakati kama wanavyojiita wanaita kwamba ni mbinu kongwe, mbinu kongwe za kupigania Uislamu, kwa maana kwamba ni mbinu zilizopitwa na wakati. Dawa hiyo, kuna gazeti fulani sitaki kulitaja, baada ya semina ya Dar es Salaam walitoa makala haya, maoni yetu, wakaigusagusa ile semina kwa mbali, wakasema watu wenye dawa hii wanatumia mbinu kongwe. Yani maneno bisa ma qal, ni maneno lau kwamba angejua asingeyasema, lakini ni mtu ambaye yahrif bima la yaarif. Kwa hiyo tunasema sisi tunavyoitakidi ni kwamba umma huu hasa katika wakati wetu wa sasa na ujao, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufika kwenye malengo ila kwa kupitia katika hatua zile zile walizopitia waliotangulia. Haya tutakuja kuyaeleza katika wakati wake. Qala al-Auza'i, amesema al-Imam al-Auza'i, imamu ahli sunnah fi Sham rahimahullah ta'ala, isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa al-qawm وقل بما قالوا Wakuffa amma kaffu anhu wasluk sabila salafika as-salih fa innahu yasauka ma wasi'ahum. Asema Imamu al-Auza'i, ifunge nafsi yako, uitie uvumilivu nafsi yako juu ya sunna, ifanye nafsi yako isubiri katika kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na usimame mahali waliposimama watu, yani wema waliotangulia, nasema yale walioyasema, yani itakidi katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na masala yataallaq na uluhiyya na rububiyya na asma wa sifati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, masala yataallaq na mambo ya iman, mambo ya Islam, mambo ya ihsan. Sema mfano walivyosema ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waqul bima qalu wakuffa amma kaffu anhu, najizuilie kusema na kutamka yale ambayo wao walijizuilia kuyasema na kadhalika kutenda. Wasluk sabila salafika salih, na wewe fuata, andama njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, yasauka ma wasi'ahum, yatakutosha wewe yale yaliyowatosha wao. Wanaita dhamiri kwa fa innahu, wanaita dhamiru shani, ni dhamiru shani, kwa wanasema fa innahu, hakika hali ilivyo, yasauka ma wasi'ahum. Da'watuna qa'imatun 'ala al-ilmi bilhaqqi warahmati lilkhalqi hakimihim wa mahkumihim, fanas'a liihya'i an-nasihati as-sadiqa biduni tahyiji an-nasi wala munaza'atin liwaliyi al-amri al-muslim, ونصبر على الجور دون طمع في دنيا أو تزلف لأحد غير الأحد الصمد تبارك وتعالى. Dawa yetu sisi ni yenye kusimama juu ya ilmu kwa haki, kwa sababu dawa hii haiendi kwa misingi ya hamasa, yani qammish au kattil thumma thaqif, la, bali ni thaqif thumma kattil. Maneno haya Sheikh Albani anakariri sana katika darasa zake kwamba sisi dawa yetu ya salaf ni thaqif, fahamisha, kisha ndio ukusanye watu, na sio kattil, kusanya thumma thaqif, kisha ndio baadaye aje maalumati. La, hatukusanyi ovyo ovyo, lazima tuelimishe mtu anakwenda kwa basira. Kwa hiyo ni dawa imesimama juu ya ilmu ya haki, na vile vile rahmat lilkhalqi, kuwahurumia viumbe. Ni dawa ambayo inawaita watu katika rahma, kwa sababu kuwatoa watu katika dhulumati ila nur ni rahma. Kwa hiyo tunasema kwamba ni dawa imejengeka katika misingi ya rahma kwa hakimu, kwa mtawala na wenye kutawaliwa, hakimihum au hakimihim wa mahkumihim, kwa mtawala wao na wenye kutawaliwa. Hatufanyi sisi tahyij kwa watu ili damu za watu zimwagike bure. Hilo tunasema katika dawa hii haliko. Kwa hiyo fanas'a liihyai nasihati sadiqa, sisi tunakwenda mbio katika kuhuisha nasaha za kweli ikiwa wakati wa kutoa nasaha uko. Na nasaha zinagawanyika katika sehemu nyingi, na mkisoma vitabu vya sunna katika shuruhi zake katika masala ya dinu nasiha, wanawachuoni wamesherehesha. Miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Al-Jami'u al-Ulum wal-Hikam. Hadithi hii amesherehesha vizuri alipokuwa akizungumzia ad-dinu nasiha. Kwa hiyo an-nasihatu sadiqa, sisi tunahuisha nasaha za kweli kwa watu, biduni tahyiji nasi, pasi na kuhamasisha watu, kuinusha hisia za watu. Mtu akasimama akazungumza kwa jazba mpaka watu wakafikia nywele kuwa sisimka, damu kuwa chemka na machozi wakatoka, tutoke, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. La, dawa hii haiendi katika utaratibu huo. Tunakwenda kwa utaratibu wa kiilmu, nasiha za kweli, pasi na kuinusha hisia za watu, wala munazaati liwaliyi al-amri almuslim, pasi na kuminyana na kuvutana na watawala au mtawala ambaye ni Muislamu. Hapa nataka kuweka nukta kidogo, niwafahamishe baadhi ya ikhwa na kuwatanabaisha baadhi yao kwamba si katika manhaji ya ahli sunnah wal jamaa kuzungumza mathalib ya wulat, maovu ya watawala juu ya mimbari au katika vinara, na kuona kufanya hivyo ndiyo harakati, na mwenye ambaye haiko katika msimamo huo basi huyo ni mukhadhil, Ni mtu ambaye hataki harakati, ni mtu ambaye ni kibaraka, mnafiki. Dawa ahli sunnatul jamaa, dawa ya salafi salih haiko katika msimamo huo, bali dawa ya salafi salih inakwenda kwamba hakuna munazaa na walii al-amri. Mfano mtawala katika mahali ni Muislamu, basi kuna hali sisi tumefundishwa ya kuamiliana naye kama itakavyokuja katika nukta ya ukurasa wa 6, muamalatuna mawqifuna ma'a al-hukami almuslimin, vipi tuamiliane nao watawala wa Kiislamu. Na vile vile kuna taaliki ya kwamba je, mtawala si Muislamu anatawala katika nchi, sisi tumchukulie vipi na mafundisho na amri anazozitoa juu yetu sisi. Vile vile ni yupi mtawala wa Kiislamu na ni ipi daula ya Kiislamu. Haya pia vile vile, au nchi ya Kiislamu ni ipi na isiyokuwa ya Kiislamu ni ipi, kwa mujibu wa mtazamo wa ahli sunnati wal jamaa. Fahdhar fa innaha mazallatul aqdam. Kwa hiyo wanasbir ala aljawri, huwa sisi tunasubiri na kufanya subra juu ya dhulma na ujeuri unaofanywa na baadhi ya watawala ambao ni wana ususuwavu. Tunafanya subra duna tama'in fi dunya, pasi na kufanya tamaa, kuifanyia tamaa dunia kwamba tunanyamaza kimya au hatuwasemi vibaya juu ya mimbari kwa sababu tunatumai au tunatamani kwamba tupewe daraja kadha wa kadha au tupewe cheo kadha wa kadha. La, si kwa tamaa ya dunia au tazallufin li ahadin, au kujipendekeza kwa yoyote, li ghairi ahadi au ghairi al-ahadi samad, li ahadin ghairi al-ahadi samad, kujipendekeza kwa yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliye mmoja aliyepweke, ambaye ndiye mwenye kutegemewa katika shida zote. Vile vile da'watuna, katika da'wa yetu, la nuqirru bilhizbiyyati almadhmuma wala almadhhabiyyati aljamidati alhaqidati ala alghayr wala nuqirru bilasabiyyati aljahiliyya. Da'wa yetu haikubaliani na uhizbia ambao umekatazwa katika sheria ya Kiislamu, na kuna mlango maalum utakuja huko mbeleni, ni nini maana hizbia lughatan wa istilahan, na kadhalika alama za mahizbu ni zipi. Kwa hiyo la tastajil, usiwe na haraka, biidhnillahi alkarim tutaifikia nukta hiyo biidhnillah na tutaisherehesha insha Allah. Kwa hiyo hatukubaliani na uhizbia wala vile vile umadhehebu wenye kuganda, wenye chuki, kuwafanyia chuki wengine, wala hatukubaliani na taasubi za kijahilia. Yani watu wakawa wanang'ang'ania umadhehebu, bwana sisi Shafi bwana hatukubali, sisi Hanafi bwana hatukubali. Imekawa watu wakafikia hadi kwamba Shafi'i hawezi kumuoa Hanafia, mwanamume wa Kishafi haruhusiwi kumuoa mwanamke wa Kishafiia, wa Kihanafia. Mwanamume wa Kishafi haruhusiwi kumuoa mwanamke wa Kihanafia, na mwanamume wa Kihanafi haruhusiwi kumuoa mwanamke wa Kishafiia isipokuwa tanzilan laha bimanzilati ahli alkitab. Walifikia kufikia hadi hiyo Mahanafi kusema hivyo kwamba mwanamume wa Kihanafi haruhusiwi kumuoa mwanamke wa Kishafi isipokuwa kama vile kumweka daraja kwamba mwanamke huyu ni katika ahli alkitab. Vile vile ikawa watu hawaswali pamoja swala za jamaa, ikawa katika msikiti wa Makka al-Musharrafa al-Mukarrama zinaswaliwa jamaa nne kwa kiasi cha madhehebu zao, madhehebu ya Shafi, mara madhehebu ya Malik, mara madhhabi ya Hanafi, mara madhhabi ya Hanbali. Na haya alikuja kuyaondoa Al-Malik al-Mubajjal al-Mu'azzam Abdul Aziz Al Saud rahimahullah, ambaye ni baba yake kina Fahdi na kina Abdullah. Alikuja akayaondoa mambo haya katika Al-Haram al-Makki, lakini ilikuwa vibula vinne. Kwa hiyo madhahabu kama huu sisi hatukubali, wala hatukubaliani na taasubi za kijahilia za ukabila. Watu wakaweka umoja kwa misingi ya ukabila, misingi ya utaifa na misingi mingineyo. Na wengi katika Waislamu utakuta wamejengwa katika tarbia hizi, na ndio maana utakuta maneno mengi pia yazungumzwa na meseji nyingi zinaingia, wewe mbona ufanyi dawa kwenu digo huko? Hizi ndio taasub za kijahilia, kwa sababu dawa haina mipaka, wala dawa haina kwao, wala Uislamu hauna kwao. Na lao kwamba sisi tuwalipiza watu wa sampuli kama hizi, kuwaambia maneno kama haya ya kijahilia, tuwaambie mjitazameni, jihisabuni nyinyi, mimbari yenu yapandiwa na watu wangapi? Alafu je, kwao wapi? Je, wanakwenda kufanya kwao dawa? Lakini haya maneno yamejengeka katika misingi ya kijahilia, sisi hatuwapatilizi.
Kwa hiyo la nuqiru, vile vile tunasema la, wala nuqiru bil asabiyati aljahiliya, hatukubaliani na misingi na wala taasubi za kijahilia hizo, kwa sababu ni muntina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'uha fa innaha muntina, acheni taasubi hizo kwa sababu ni uvundo unanuka. Da'watuna qa'imatun ala sunnati bila shamata, da'wa yetu imesimama juu ya sunna pasi na kufanya furaha ya uadui. Iwapo Muislamu mwenzetu au mwenzetu mwingine amefikwa na tatizo au anadhalilishwa, twashereheka na kufurahi kwa balaa lililomfika. La, hatufanyi shamata, hatufanyi furaha ya uadui kwake yeye, tumwombee mtu afikwe na shari, la. Wala tashni'i, wala vile vile hatuendi na tashni'i, kuwa kebehi na kuwatahayariza watu wengine, kwa sababu ni wada'watu ijtima'in ala haqi bila tamyi', ni dawa ya kukusanyika juu ya haki pasi na kufanya tamyi'. Yani sisi tunakusanyika katika haki na mwamvuli wetu unatukusanya sisi ni haki, lakini hakuna tamyi'. Tamyi' ni vipi? Ni kwamba sisi tusameheane, tufumbiane macho, tufanye ghadhu lilbasar juu ya madonda waliokuwa nayo wengine, kwamba wewe tablighi, basi njoo. Wewe ikhwani, hamna neno. Hizbu Tahariri, njoo hapa, sote kitu kimoja, haya matatizo yetu tuyaache. La, hii ni tamyii, hatukubali tamyii, lakini tukubali tukusanyike mahali pamoja. Umoja wenyewe uwe na sharti kwamba sote twende katika manhaji moja, akida moja, mwelekeo mmoja. La kama manhaji tofauti, akida tofauti, hakuna umoja baina yetu sisi na wanaokhalifu manhaji ya salaf salih. Hatutaki tamyii wala hatutaki umoja wenye sampuli kama hiyo. Hiyo ndiyo da'wa yetu. Nas'a litasfiya ashamila, sisi tunapupia na kwenda mbio kusafisha, tena usafi uliokamili, kusafisha nongo, takataka zilizoingia katika safu ya sunna. Huu ndio msingi wa da'wa yetu, kuyatoa yasiyokuwemo na kuyahuisha na kuyarudisha yaliyokuwemo katika sunna. Yasiyokuwemo ndani ya sunna yatolewe nje, yasibaki, hayana nafasi. Kwa hiyo nas'a litasfiyati shamila, sisi tunakwenda mbio kufanya usafi kamili ala jamii majalati ad-din, katika majali zote za dini, kila upande, katika upande wa hadithi, katika upande wa ibada, katika upande wa fiqhi, katika upande wa tafsiri, katika upande wa tarikhi, ni lazima at-tasfiya ashamila, usafi uliokamilika, watarbiya ala hadha as-safa, na kuwalea watu juu ya usafi huu, juu ya usafi huu ambao tumeachiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanudriku anna at-tariqa tawilatun wa shaqqatun walakin Allah la yukhlifu al-mi'ad. Tunafahamu ya kwamba njia hii ni ndefu mno, lakini na vile vile ni ngumu. Njia hii ya kufanya tasfia na kusafisha mapote yote haya na kurudisha katika hadhira ya Uislamu na hadhira ya Sunna ni jambo gumu mno na lina maadui wengi mno, na ni njia ndefu, lakini ndiyo hiyo itakayotufikisha. Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye haendi kinyume na ahadi aliyoitoa, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, wale ambao wamepambana wakapigana jihadi kwa ajili yetu sisi, sisi tutawaongoza katika njia yetu, yani njia iliyonyooka. Al-Ankabut 62. Lilulamai al-amilina fi da'watina manzilatun adhima, maulamaa wenye kufanya kazi waliosimama katika haki kwetu sisi wana daraja kubwa mno, kwa sababu sisi tunafahamu nafasi ya maulamaa katika mujtama wa Kiislamu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na vile vile aya nyingine, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Kwa hiyo tunafahamu kwamba darajati za ahlul ilmi ni darajatu rafia, daraja zao ni kubwa. Kwa hiyo tunasema maulama wenye kusimama katika haki katika da'wa yetu wana daraja kubwa sana. Wa hum bimanzilati alqalbi min aljasadi, wao katika daraja ya moyo katika kiwiliwili. Kama sisi ni kiwiliwili, basi wao katika kiwiliwili hiki ni moyo. Wanastafidu minhum jami'an, na sisi tunapata faida kutoka kwao wote maulama hawa, biduni jumudin ala qawli ahadin biainihi, pasi na kugandamana na kauli yoyote, huyo peke yake tu.
Ibn Baz, Ibn Baz, mimi bwana ukiniambia kauli nyingine, mimi Ibn Baz. Hatuendi namna hiyo, huyo si salafi. Mimi bwana, mimi mzee Albani bwana, ukiniambia Albani, basi kwisha. Huyo bado hajafahamu manhaji ya salafi. Mimi bwana kauli ya Fauzani. La, sisi tunawapenda wote hawa na tunawatakia, tunawafanyia difaa wote hawa na hatukubali yoyote aguswe katika hawa. Lakini hatufanyi jumudi katika kauli ya mmoja biainihi, bal nastafidu minhum, bal tunapata faida, nastafidu wala nakhruju an wa nastafidu minhum jami'an biduni jumudi ala qawli ahadin biainihi wala nakhruju an aqwalihim. Pamoja na hayo sisi hatutoki nje ya kauli zao. Kwa nini hatutoki nje ya kauli zao? Ni kwa sababu wao ndio ambao ni wasita wetu sisi, salafu wa zama hizi, maulama wa kisalafu zama hizi ni wasita wetu sisi na masalafu wa karne iliyotangulia, na wao hivyo hivyo mpaka katika karne ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tunaitakidi ya kwamba mabohora, yani Ismailia Bahra, wana maulama wao, na Ismailia Agha Khan wana maulama wao, An-Nusairia, Ad-Duruz, Al-Qaramita, Ash-Shia Ar-Rafidha, wote hao wana maulama wao. Hata masufi katika turuki zao, tarika ya Nakshabandia, tarika ya Qadiria, tarika ya Shadhilia na tarika ya Rifaiya, Sanusia, Dusuqiya na wengineo katika turuki za kisufi, wote wana maulama wao na wanarejea kwa maulama wao. Na hata harakiyuna wana wale watu wa haraka kama vile Ikhwan Muslimin, kama vile Jamaatu Tablighi, kama vile Hizbu Tahriri na ahzabu nyinginezo, wana maulama wao na wana watu wa kurejea. Sisi ahli sunna wal jamaa, watu ambao tumeshikamana manhaji ya salaf as-salafiyun, na sisi tuna maulama wetu, maulama ambao tunawahesabu kwamba wao wameshikamana katika haki na wameshika haki na wanaitangaza haki. Tunasema wao daraja yao kwetu sisi ni kama vile moyo katika kiwiliwili. Kwa hiyo tunastafidi kutoka kwao wote, na vile vile hatugandi kwenye kauli ya mmoja kwa peke yake, lakini wala nakhruju an aqwalihim wala tasilu da'watuna jahilun wala muthiru fitna au lahithun waraa ad-dunya. Dawa yetu sisi haimfikii mtu ambaye ni jahil, ameamua tu kufanya ujahili, mwenye hataki kujifuatilia mambo ya dini. Kama hutaki kuifuatilia dawa hii na kujifundisha, wewe dawa hii haikutaki vile vile. Wala yule ambaye anakwenda mbio kupupia kwenye dunia, lengo lake kubwa yeye katika dawa hii atafuta dunia, pia dawa hiyo haimtaki mtu huyo. Wala mtu wa majungu na kuinusha fitna hafai katika dawa salafia. Asema vile vile kipengele kifuatacho, ahlul hadithi hum at-taifatu al-mansura. Ahlul hadith tunaitakidi kwamba wao ndio kundi lenye kunusuriwa, wal firqatu an-najia, wao ahlul hadith ndio firqatu an-najia, wa hum as-salaf as-salih, na wao ndio salafu as-salih. Fanasalu Allah an yaj'alana min atba'ihim dhahiran wa batina. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi ni katika wafuasi wao kwa dhahiri na batin. At-ta'nu fi as-sahabati ta'nun fi ad-din li'annahum naqalatuhu wa shuhuduhu, wa idha saqata ash-shahidu saqata al-mashhudu alayhi, fanuhibbu as-sahabata jami'an wa nunziluhum manazilahum duna ifratin wala tafriq. Sisi tunasema kwamba da'wa yetu kumtukana sahaba ni kutukana dini, kwa sababu wao masahaba ndio walionukulu dini hii, wakaibeba dini hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio walioshuhudia dini hii wakati ikija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa wao ni mashahidi, akianguka shahidi na akipomoshwa shahidi akaanguka akajeruhiwa, na ushahidi nao vile vile kile chenye kushuhudiliwa nacho pia chaanguka. Sisi tunawapenda maswahaba wote na tunawateremsha daraja zao, hatupetuki mipaka wala hatufanyi uzembe katika kuwapa manzila zao, biduni ifratin wala tafrit, kwa maana bila jafa, bila ghuluwin wala jafa. Hakuna ghuluu kupituka mipaka kwa upande wa masahaba mpaka tukawafanya kwamba wao malaika maasumuna min adh-dhunub la yukhtiun. La, hiyo sio manhaji ahli sunnah wal jamaa, na wala hatuwakebei, hatuwazungumzi vibaya kama vile watu wa bid'a na ashkali zao zote wanavyowazungumza vibaya ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum wa ardahum. Tusema alhaqu baina at-tarafaini wa huda baina dhalalataini wa nurun baina dhulmataini wa ahlu sunnati baina al-khawarij wal murji'a wa baina ar-rafidati wan nawasib wa baina al-qadariyati wal jabriyya wa baina ahli at-tahrif wat-takyif au at-ta'til wat-tamthil.
Tunasema ahli sunnah wal jamaa kwamba haki ilivyo iko baina ya ncha mbili, katikati kuna haki, huku batili huku batili. Kwa hiyo tunasema alhaqu baina tarafain, haki iko baina ya ncha mbili, na iko ni mwongozo uliopo baina ya dhalali mbili, upotevu miwili. Wa nuru baina dhulmataini, na vile vile ni nuru iliyopo kati ya viza viwili. Kwa hiyo tunasema ahli sunna, watu manhaji ya salafu salih, wako katikati baina ya khawarij na murji'a katika masala ya imani. Katika mambo ya imani murji'a wamepituka mipaka, wakafikia kusema kwamba al-imanu wahdatun wahidatun la tata'addad, kwamba imani ni kitu kimoja, kama anavyosema Sayyid Qutb na wengineo walitangulia katika murji'a kwamba imani ni kitu kimoja bwana, hakitaaddad. Imani ikipungua kufuru. Tunasema sisi ahli sunna wal jamaa imani inazidi na kupungua. Khawarij wanasema kwamba imani haizidi na wala haipungui, kwa sababu kupungua kwa imani ni shak, wa shakku kufrun. Na ndiyo maana wakafikia kuwakufurisha ashabu al-kabair, watu wenye madhambi makubwa. Mtu akizini kafiri, akiiba kafiri, akidhulumu kafiri, yote atakayofanya kwake yeye ni kafiri, kwa mujibu wa ahlul bid'a ambao ni khawarij. Ahli sunna hawasemi kauli hiyo. Na vile vile baina ya murji'a wao hawaoni ya kwamba la yadhuru ma'al imani maasiya, maasiya yoyote muda wa kuwa mtu yuko kwenye imani hayadhuru imani yake. Zini, iba, fanya hivi, vyote utakavyofanya, muda wa kuwa unasema kwamba amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu, ukaamini kwa moyo wako na ukakiri kwa ulimi wako, if'al ma tasha, fanya utakavyo, wala yadhuruka shay'un min al-ma'siyah, wala maasiya hakudhuru chochote. Kwa hiyo tunasema katika masala ya imani sisi tutasema imani inazidi na kupungua, na vile vile tunasema ya kwamba imani zinatofautiana darajat. Tayib, vile vile baina wa baina ar-rafidhati wan-nawasib, sisi ahli sunna wal jamaa tunapita katikati katika kuwatukuza masahaba na kuitakidi juu ya masahaba, katikati baina ya Rafidha na an-Nawasib. Rafidha wao wanawatukana na kuwalani na kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile vile an-Nawasib wamepituka mipaka zaidi, wao wakawa wanawalani watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka baadhi yao wakafikia kuwaua na kumuua Ali bin Abi Talib. Na yule aliyemuua Ali bin Abi Talib akaja akasifiwa na mshairi mmoja akisema, ya dharbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha inda dhil arshi ridwana. Yani mtu amemuua Ali bin Abi Talib alafu anasifiwa kwamba yeye pigo lililopiga ni pigo la mtu mcha Mungu. Ya dharbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha inda dhil arshi ridwana. Asema wa inni la adhkuruhu wa inni hina adhkuruhu ahsabuhu, kama maneno kama hivyo. Asema ahsabuhu awfa albariyati inda Allahi mizana, na mimi ninapomtaja ninazingatia kwamba huyu aliyemuua Ali bin Abi Talib mizani yake mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu amemuua mtu mmoja fajir kwa mtazamo wao. Kwa hiyo ahli sunna wal jamaa hawafiki huko, wao wanatoa udhuru katika makosa yaliyotokea ya kibinadamu baina ya masahaba wa Mtume na wanaonyanyua daraja zao. Vile vile ahli sunna wal jamaa katika masala ya qadar ni baina al-qadariyya wal jabariyya, wanapita msimamo wa katikati baina ya watu wanaitwa qadariyya, majus hadhihi al-umma, ambao nufat, wenye kukanusha qadar kwamba la qadar wal amru unf, hakuna qadar na mambo ni mapya mapya, Mungu hayajui kabla ya hapo. Kwa hiyo unalofanya wewe ni wewe mwenyewe na Mungu akukadiria, ni wewe mwenyewe. Hii ni itikadi ya watu wanaitwa qadariya, ambao imam nani sahaba mtukufu as-sahabi al-jalil ibn as-sahabi al-jalil Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alipoletewa habari kwamba kuna watu hawa, akawaambia kwamba mkifika huko Basra waambieni inni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, waambieni mimi na wao tuko mbali mbali. Na hii ni hadithi ya kwanza kabisa, ukifungua Sahih Muslim utakuta kisa hicho cha Abdullah bin Umar bin Khattab anatabarra na qadaria wenye kusema kwamba hakuna qadar, Mungu hakukadiria kitu. Na vile vile ahli sunna wal jamaa wako mbali na watu wanaoitwa Jabaria, wanaosema kwamba mwanadamu ni musayyar katika ulimwengu, apelekwa tu, ni kama karatasi iliyobebwa na upepo hewani, haijui itaanguka wapi. Kwa hiyo mwanadamu ni musayyar. Hawa wanaitwa Jabaria ambao wanasema mwanadamu Ni musayyar. Na wana ushahidi katika Qur'ani, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu, angalia mwanadamu kama ni musayyar, hata kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kufanya rami at-turab, kurusha mchanga katika nyuso za makafiri, Mwenyezi Mungu amwambia wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Hata wewe pia Mtume Muhammad hukutupa kile ulichokitupa, lakini Mungu ndiye aliyekitupa kitu kile. Lakini masala ya Sunna wal Jamaa wasema ar-rami huna ramiyatani, rami hapa zilizokuwepo ni mbili, rami ambayo ni muthbata na rami ambayo ni manfia. Kule kurusha ambako kumethibitishwa siko kule ambako kumekanushwa, ni vitu viwili tofauti. Na leo kwamba tutakwenda kwa kaida au kwa kanuni wanazokwenda nazo Jabria, tutapotea, kwa sababu tukisema mwanadamu kila kitu anachokifanya ni Mungu ndiye anayefanya, tutasema vile wama akalta idh akalta walakinna Allah akal, wama mashaita idh mashaita walakinna Allah masha, wama rakibta idh rakibta walakinna Allah rakib. Itakuwa hadha fi ghayati ad-dalal wal iyadhu billah. Maneno haya kusema namna hii na kuitakidi hivi na kuchukua nususi namna hii itakuwa ni maneno ya mwisho wa upotovu, wal iyadhu billah. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tunathibitisha qadar kwa kama vile alivyo tufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tuko baina ahlu tahrifi wat-takyif na ahlu ta'tili wat-tamthil, wenye kupotosha nusus na vile vile wenye kuziletea namna zile nususi za sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwakubali wenye kusema kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, wakafasiri istawa kwa maana istaula, kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, wakafasiri kwamba Mwenyezi Mungu kaitawala arshi. Hawa ni Ashaira, Maturidia, Mu'tazila na Jahmiya na wengineo, na ndio maana wote wanapewa jina la Jahmiya. Wanasema kwamba Ar-Rahman al-'arshi istaula. Kwa hiyo wanafanya tahrifu, yuharifuna al-kalima an mawadhihi, wanapotosha maana maneno kutoka katika mahala pake. Hatuwakubalii hao. Vile vile hatuwakubalii mukayifun, wenye kufanya takyif kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istawa ala al-arshi kadha, Mwenyezi Mungu amestawi katika arshi au yuko juu ya arshi katika namna fulani. Hatukubali hilo. Vile vile hatuwakubali wa ahlu ta'til, wenye kuzipinga kuzikanusha kabisa nusus za sifati. Yanzilu rabbuna, wasema yanzilu amru rabbina, wajaa rabbuka wajaa amru rabbik. Hatuwakubali watu hao na hatuwaungi mkono, na hiyo si madhhabi ya salaf. Wala vile vile watamthili na watu wenye kufanya kumfananiza Mwenyezi Mungu Subhanahu vitu vingine kama kina Daudul Jawaliqi min ar-Rafidha. Daud al-Jawaliqi katika Rafidha anasema Mwenyezi Mungu ni jismun aridh tawil. Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili kikubwa, mwili kubwa pana. Daud al-Jawaliq wa man shayya'ahu min ash-Shi'a qatalahu Allah, anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni jismun, kiwiliwili, na akakielezea kwamba asema afu an alliha wadhakar, msameheni muondosheni ndevu tuna dhakar, lakini Mungu yuko hivi. Kwa hiyo watu kama hawa wamefikia hadi hiyo. Ahli sunna wal jamaa hawajafikia huko, bali tunasema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir wala fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie Mwenyezi Mungu mfano. Da'watuna a'azzu alaina min kulli shay'in, da'wa yetu sisi ni tukufu kwetu sisi kuliko kila kitu, yani kuliko nafsi zetu. Fala nufritu, sisi hatupetuki mipaka. Fala nufritu, hatupetuki mipaka fiha, katika dawa hiyo. Tamaan fi malin, hatuzembei katika hiyo dawa kwa tamaa katika mali, au irdha rijal, au katika kuwaridhisha watu. Wa nasalu Allah albasirata wathabat, tunaomba Mwenyezi Mungu atupe elimu na uthibiti katika dawa hii. Wanubashiru man nasara dina Allah fi nafsihi wa ahlihi wa jiranihi wa ummatihi bi'izzi dunya wa najati al-akhirah. Tunampa bishara mwenye kuinusuru dini ya Allah katika nafsi yake na ahli zake na jirani zake na umma wake kwamba watapata izza duniani na kuokoka huko akhira. Dawa hii haiendi kimaslahi kwa ajili ya mali, kwa maana kwamba kumridhisha mtu fulani ili apate kuwa na mali, au kuwaridhisha watu fulani ili apate kuwatoa upepo. La, dawa hii haiendi namna hiyo. Dawa hii inakwenda kwa sababu ni haki. Qabilaha man qabil wa rafadaha man rafad, ataikubali mwenye kukubali, ataikataa mwenye kuikataa, lakini ad-da'watu ta'khudhu masirataha, dawa itakuwa inakwenda katika mwendo wake ule ule, na wala dawa hii haitorudi nyuma.
Kwa hiyo ni aazu alaina, tunasema ni ghali kwetu sisi, hata ikigharimu nafsi zetu sisi hatujali juu ya hilo, kwa sababu tunasema juu ya msimamo huu tutahuika na juu ya msimamo huu tutakufa biidhnillah, hatuwezi kurudi nyuma. Na nasalullah albasirata wathabat. Qala Allah ta'ala qul la aqulu lakum indi khazainu llahi wala a'lamu alghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal-basiru afala tatafakkarun. Sema mimi sisemi kuambieni nyinyi kwamba mimi ninamiliki hazina za ardhi, hazina za Allah, wala siwaambii kwamba najua ghaibu, wala sisemi kwenu nyinyi kwamba mimi ni malaika. Mimi sifuati isipokuwa kile ambacho nimefunuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nawauliza mkiambiwa, je, wanalingana sawa aliye kipofu na mwenye kuona? Je, analingana sawa? Qul hal yastawi al-a'ma wal-basir, wanalingana sawa mwenye kuona na ambaye ni kipofu? Afala tatafakkarun, basi kwa nini, vipi hamfikiri? Kwa hiyo watakana watu wafikirie na waifahamu da'wa ya salaf, na hizi ambazo tunasema ni maalim za da'wa salafia, suwa ala tariq, njia hizi alama zilizo katika njia ya da'wa salafia, mtu azipime kwa umakini kabisa, kisha asikilize hujja zake zinazotolewa, alafu aangalie mwenye apime, atie makele, alafu ajue jambo gani la kuchagua ili aweze kuifikia haki. Sasa kuna tafsiri ya masala haya hapa. Wakati naambiwa kwamba mwisho saa 6:30, lakini sisi tunakwenda mpaka dhuhuri. Muamalatuna ma'a al-ulama al-qa'imin 'ala al-haq, tunachambua baadhi ya nukta zilizopita. Tafsiru baadhi al-masail, upambanuzi wa baadhi ya masala. Kuna masala ambayo tumeyataja hapo nyuma, sasa upambanuzi wake ndio huu ambao unafuatia. Muamalatuna ma'a al-ulama al-qa'imin al-haq, muamala wetu, kuamiliana kwetu sisi na maulama ambao wamesimama kwenye haki, kwa sababu tufahamu kwamba katika Uislamu namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowazungumza maulama, akaeleza kwamba maulama kwa mujibu wa nususi zilizokuja kwamba hawako sampuli moja. Kuna ambao ni maulama ni qaiman bilqist, maulama ambao ni amilin, maulama waliosimama katika haki kama Qur'ani inavyowasifia, na kuna maulama ambao wao wamepewa ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wao ilmu, lakini fansalakha minha fattabaa hawahu. Ha? Ni mtu ambaye amepewa ilmu alafu akajivua kama vile nyoka anavyojivua katika ngozi yake, akajitoa kwenye ilmu ile akafuata hawa za nafsi. Wako wanawachuoni wa sampuli hiyo. Kwa hiyo wanawachuoni hawako sampuli moja, na ndio maana ukasikia kuna maulama, kuna ahbarul haqi wa ahbaru su, ulama wa haqi na ulama ambao ni su. Na ndio maana Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema kwamba man dhalla min ulamaina falahu shabahun bil yahud wa man dhalla min ubadina falahu shabahu bin nasara, au kama qala rahimahullahu ta'ala. Asema yule ambaye amepotea katika wanawachuoni wetu hufanana na Mayahudi, na yule aliyepotea katika wacha Mungu ambaye si mwanawachuoni, mtu wa kuchapa ibada tu akapotea, ana mfano mzuri kwa Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu alyahudu dhallu ala ilmin wan-nasara dhallu ala jahlin, kwa sababu Mayahudi wamepotea wakiwa na ilmu na Manasara wamepotea kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo yule ambaye ni mcha Mungu tu akawa si mwana wa chuoni, akipotea afanana na Yahudi. Sasa mahali shahidi na mwana wa chuoni wa Kiislamu akipotea, mwana mtu jahil au mtu mutaabid akipotea atakuwa amefanana na Nasara na Mkristo. Ama mwana wa chuoni katika umma huu akipotea akienda kombo, huyu atakuwa amefanana na Yahudi. Kwa hiyo wako ahbaru ambao ni so, na ndio hao wanawachuoni wanaitwa ahlul bid'ah, wanawachuoni wa bid'ah ambao alladhina yad'una ila bid'ihim, wanawalingania watu kwenye bid'a zao. Sasa sisi katika manhaji yetu ya salafi salih tunawachukulia vipi maulama waliosimama sawa sawa Katika msimamo wa haki tunawatazama kwa mtazamo gani? Lilulamai almustaqimin ala almanhaji salafiyi manzilatun adhimatun indana, maulamaa wenye kusimama sawasawa juu ya manhaji ya salaf wana daraja kubwa kwetu sisi. Wahum indana bimanzilati alqalbi min aljasadi, wao kwetu sisi wako katika daraja ya moyo katika kiwiliwili. Wanastafidu minhum jami'an biduni jumudi ala qawli ahadin bi'aini wala nakhruj an aqwalihim, kama tulivyotangulia kutaja hapo nyuma. Wasabbuhum watta'nu fihim amrun adhimun wa sharruhu mustatirun, twasema kuwatukana wanawachuoni hawa na kuwakebehi jambo lake ni kubwa mno na shari yake ni yenye kuenea. Qala al-Imam Ibn Asakir Abul Qasim Hibatullah Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala anasema, wa'lam ya akhi waffaqana Allah wa iyyak, fahamu ewe ndugu yangu, aniwafikishe mimi Mwenyezi Mungu na wewe limardhatihi, kwenye kupata radhi zake, mimman yakhshahu, kuwa ni miongoni mwa wale wenye kumwogopa yeye Allah, wayattaqihi haqqa tuqati, na kuwa ni miongoni mwa wenye kumcha ukweli wa kumcha. Tufahamu nini? Asema anna luhuma alulamai rahmatullahi alayhim masmuma وعادة الله في هتك أستار منتقصيهم معلومة، لأن الوقيعة فيهم بما هم منه براء أو براء أمره عظيم، والتناول لأعراضهم بالزور والافتراء مرتع وخيم، والاختلاق على من اختاره الله منهم لنعش العلم خلق ذميم. Angalia kwenye kitabu Tabyin Alkadhibi Almuftari, anasema Imam Ibn Asakir kwamba fahamu ya kwamba nyama za maulamaa ni zenye sumu rahmatullahi alaihim, usicheze na nyama za wanawachuoni. Na kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzifichua na kuzivunjilia mbali sitra za wenye kuwatukana wanawachuoni hao, jambo hili lenye kufahamika kwamba Allah anawafanyia nini wenye kuwakebehi na kuwatukana wanawachuoni. Kwa nini? Kwa sababu kuwatukana wao katika mambo ambayo wao wako mbali nayo, jambo hili ni kubwa mno. Sije kaona kwamba ni jambo dogo tu, naweza nikasema mimi bila ushahidi wowote wala bayina nikamzulia mtu fulani. Na vile vile kuziingilia, kuzichafua heshima zao kwa kuwazulia, jambo hili ni malisho yaliyo mabaya kabisa. Marta ni sehemu ambayo tartau fihi al-an'am au yartau fihi al-an'am, ni sehemu ambayo wanyama wanakula. Kwa hiyo ni kama ni malisho, malisho hayo yana sumu. Walikhtilaqu ala man ikhtarahu Allah minhum linashi al-ilmi khalqun dhamim, khulqun dhamim. Na kuwazulia wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao amewachagua wao Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuitawanya ilmu hii, kuwazulia wao ni tabia moja chafu sana. Haya ameyazungumza al-Imam Ibn al-Asakir, na vile vile maneno kama haya tutakuja kuyaona huko mbeleni. Al-Imam au al-Sheikh Salih bin Abdullah al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala ameyazungumza maneno kama haya. Kwa hiyo tunasema usijaribu kuwatukana wanawachuoni, kuwazulia kwa hawa ya nafsi, na haya yamejitokeza katika mujtamaa huu tuliokuwa nao, wakawazuliwa wanawachuoni, wakazuliwa wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa ifkan wa buhtanan wa zuran, wakazuliwa kwa uongo na uzushi, mambo ambayo wao hawana. Tutakuja kuyaona huko mbeleni biidhnillah, ni mambo gani yaliyozuliwa kuwazuliwa wao. Alafu jambo baya zaidi, kwa sababu wale wanawachuoni wamesimama katika haki na katika manhaji ya salaf na wanapinga upotovu wa watu, watu wakawa wanawachukia. Kwa hiyo wakisema vibaya, kimya. Wanawachuoni wa bid'a ambao wamewapoteza watu fikra zao na wameshikamana na mabid'a ambayo ni mudammira, watu kwa sababu fulani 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 ambazo wao wanazifahamu, wanawapenda wanawachuoni hao. Wakitahadharishwa watu na watu, msiwatukane wanawachuoni, kwani hawana mema hawa. Tayari inajengwa picha ya kwamba haifai kuwatukana wanawachuoni. Je, hawa si wanawachuoni? Hawa si maulama? Hawa hawana muwazana? Na suala ya muwazana itakuja huko mbeleni biidhnillah katika kipengele kilichopo katika ukurasa, bila shaka itakuwa ni ukurasa wa 9 katika pamphlet hii. Inshallah tutakuja kuona muwazana na mkorogo ulioingia katika fikra za watu, na hii ndiyo nukta ya mwisho kabisa ya kitanzi. Yani kama vile mtu amepanda juu ya meza au stool akatia kitanzi katika shingo yake, kwa hiyo iliyobaki ni kuitengua tu ile ndaa, basi kitanzi kisha mmeza. Hii ndio nukta ya mwisho kabisa ya Mahizby, muwazana. Ukishasikia muwazana unazungumza, basi Mahizby ushafika kwenye kitanzi. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuizungumza.
Na hii ni ilmu katika ilmu za jarh wa ta'dil, ni milango maalum au ni fani maalum ambao wanawachuoni wameandika mavolume ya vitabu. Kuna ilmu inaitwa ilmu al-jarh wa ta'dil. Kwa hiyo tutasikiliza kauli za wanawachuoni katika suala hilo. Kwa hiyo haifai kuwatukana wanawachuoni waliosimama haki katika haki. Hata mwanawachuoni aliyekuwa katika batil haifai kumzulia, haifai kumzulia ambayo hakuyasema. Sema yale aliyokuwa nayo yanayofungamana na dini, si masala binafsi au mambo ambayo hakuyasema. Yani mathalan wewe ukae uanze kumzulia Al-Farabi kwamba Farabi ni mtu dhal, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akiiba kitu cha watu, kaiba hiki, na hali ya kuwa hakufanya kama hivyo. Hii ni if na ni buht na ni dhambi. Kweli lazima tutanabahi katika hilo, na kwa sababu ishafika saa 6 sasa hivi na nusu, na bila shaka kutakuwa na maswali katika hili. Kwa hiyo inshallah katika darasa itakayofuatia, yani katika siku ya kesho nikiendelea na darasa yangu, tutaondokea kwenye mawqifu na malhukami almuslimin, msimamo wetu kuhusiana na watawala wa Kiislamu, msimamo wetu kuhusu jihadi, tutasemaje sisi kuhusu jihadi, msimamo wetu sisi kuhusiana na suicide bombings ambayo ni al-amaliyatu al-intihariya, kujilipua. Vile vile muamala wetu na watu wa bid'a, kujiua nafsi, mtu akafunga akajifakhikh, alafu akajilipua na watu wengine au akawaua watu wengine.
Kujiua.
Nini msimamo wa Ahli Sunna juu ya swala hili? Alama za watu wa bid'a, msimamo wetu kuhusu maandamano, manhaji ya muwazanat, haya yote yatafuatia. Kisha baadaye itakuja ni nini salaf, nini salaf na mambo mengineyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuyazungumza, lakini tufanye subra insha Allah. Kwa hiyo mimi ninachoomba hivi sasa, ninachokikaribisha hivi sasa ni maswali juu ya hizi nukta ambazo nimezitaja na yasitoke nje ya hapa. Maswala mengine ambayo jawabu zake zitakuja kwenye darasa nyingine yaachwe kwanza. Masala mengine ambayo yanahitaji urefu zaidi yasubiriwe katika wakati wa baada al-asri, kwa sababu kuna kipindi maalum cha maswali na majibu. Na vile vile nitahadharisha yasije mambo binafsi. Tuko katika masala ya ilmu, yaje masala ya kiilmu yanayofungamana na masala haya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam, maiki hapa.
Mimi katika swali ambayo nataka kuuliza katika nukta ambayo umepita sasa hivi, ni swala ya kwamba wajaa amru rabbika au wajaa rabbuka wal malaku safan safa. Ukisoma katika milango ya balagha, nilikuwa nataka upime ya kwamba balagha itumikeje kuhusiana na maeneo kama hayo ambayo ya hadhfu. Na umesema sisi katika hadhfu za namna hiyo ambayo inakuja ni wajaa amru rabbika, wajaa rabbuka wal malaku, ni awe yeye. Na balagha nyingi zikizungumza zikianzia katika madarasi ya thana na jamia, vitabu kama hivyo vya kina Zuhuri wamezungumzia mambo haya yote. Sasa tahadhari yake, yani ifundishwe namna gani katika mambo ya lugha?
Swali la kielimu, lakini ninachoomba kwenu nyinyi wasikilizaji mniruhusu nizungumze swala hili kielimu, kwa sababu unajua basi tuache. Lakini kawaida ya watu yanapoulizwa masala kama haya ya kielimu yakijibiwa, wanaambiwa sasa wewe unazungumza mambo balagha, nani ataelewa balagha bwana? Watu watakujionyesha. Sasa hatutaki masala kama hayo, kwa sababu swali limekuja kutoka kwa tulabu ilmu, wanafunzi ambao wanasoma ilmu na wanataka kujua, tuwape haki yao. Kwa hiyo swala hili mimi nataka nilijibu kwa kielimu kwa mukhtasari. Suala kwanza nataka nifahamu kwamba mlango wa majazi, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika As-Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyyah wal-Mu'attila ameweka al-fasl ath-thani fi kasri at-taghut ath-thalith. Hii ni fasli ya pili katika kumvunja taghuti watatu. Yani majazi ameita kwamba ni taghuti. Kwa nini majazi yameitwa taghuti? Kwa sababu ndiyo dhari'atun lilmu'attilin fi nafi sifati rabbil alamin, Ndiyo njia walioipita watu ambao ni muattilina, wenye kukanusha sifa za Allah kwa ajili ya kutaka kuzipinga na kuzikanusha sifa za Mwenyezi Mungu kwa madai kwamba eti kuna majazi. Kuna kaseti na alhamdulillah nilikuja nayo, nilizungumzia muhadhara kamili kuhusiana na majazi. Je, majazi yapo kwenye Qur'ani au hakuna? Ni darasa ambayo nilikuwa nikitoa na ikafika katika mlango masala haya, masala ya sifat, nikaizungumza kwa upana, ikawa ni kama muhadhara kamili. Tayib, kwanza mimi ni katika wale ambao wanasema kwamba hakuna majazi kwenye Qur'ani, na nina hoja katika hili, na waliotangulia katika haya ni aimmatul fuhul, aimmatul jahabidhatul muhaqqiqun, wanawachuoni wenye kuhakiki mambo kama vile al-Imam Sheikh al-Islami wa Mufti al-Anam bila munazaa Ahmad bin Abd al-Halim bin Taymiyyah al-Harrani, vile vile al-Imam Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, mwanafunzi Ibn al-Qayyim. Vile vile katika asri hii alikuwa ni Sheikh Muhammad Amin Ash-Shinqiti Al-Jakni Al-Afriqi, na ameandika kitabu chake Man'u Jawazi al-Majaz fi Munazzal at-Ta'abbudi wal-I'jaz, risala ambayo katika baadhi ya chapa za Adwa'ul Bayani tafsiri yake imeambatanishwa mwisho wake. Na wengineo katika wanawachuoni waliotangulia zamani wanasema hakuna majazi katika Qur'an, na wakathibitisha kwamba majazi yapo katika lugha ya Kiarabu. Na ushahidi au moja katika hoja wanazozitoa kwamba majazi hakuna katika Qur'ani ni kauli ambayo inathibitishwa na ammatu nudhari albayaniyin, maneno ambayo yanathibitishwa na wale miamba yote katika ilmu ya balagha, wanasema kullu majazin yajuzu nafyuhu, majazi yoyote inajuzu kuyakanusha, wayakunu nafihi sadiqan fi nafsi al-amri, na yule mwenye kukanusha awa ni mkweli wakati huo. Mfano ukisema raaitu al-asada fil masjidi yusalli, nimemuona simba yuko msikitini anaswali. Watu wa balagha wanasema kwamba haya ni majazi kwa sababu simba alhaqiqi la yusalli, simba haswali. Kwa hiyo hapa itakuwa huyu haya ni majazi. Ha? Kwa nini? Kwa sababu kuna qarinatun mani'atun min iradati al-ma'na al-asli. Kwa hiyo mtu mwenye kupinga anaweza kusema laisa dhaka biasadin, huyo si simba, bal huwa rajulun shuja'un, huyo ni mtu shujaa. Basi huyu mwenye kukanusha awa mkweli pia vile vile, kwamba madai yake anayoyatoa kwamba huyo sio simba ni mkweli. Sasa mkisema hivyo, hii inaitwa kulliyatun mujiba au kulliyatun mujaba. Haya maneno yanazungumza katika elimu ya mantiki ambayo ni elimu haramu kujifundisha. Sasa wanasema hii ni kulliyatun mujiba na naqdhi yake ni juz'iyatun saliba, kinyume chake au inachanguliwa kulliyatun mujiba na kitu kinachoitwa juz'iyatun saliba, sehemu yenye kukanusha. Na sisi tunayo juz'iyatun saliba ambayo inasema laysa fil Qur'an shay'un yajuzu nafyuhu, hakuna katika Qur'ani kitu chochote ambacho kinajuzu kukanusha. Na hii ndio maana, huu ndio msimamo wa Waislamu wote. Je, kuna Muislamu anaweza kusema kwamba ndani ya Qur'ani kuna kitu ambacho chajuzu kukanusha? Ukiambiwa kadha wasema hapana, sio hivyo. Katika Qur'ani lipo, tutasema hakuna. Kama hakuna kwenye Qur'ani, kwa hiyo mkisema majazi yoyote yanajuzu kukanushwa, na sisi tutasema ndani ya Qur'ani hakuna kitu ambacho kinafaa kukanushwa. Wanatijatu huna laysa fil Qur'an shay'un min almajaz, hakuna katika Qur'ani kitu kinachoitwa majazi. Sasa katika aya inayosema wajaa rabbuk wal malaku saffan saffa, wanasema kwamba hapa pana majazi inaitwa majazul hadhfi, na majazi maana yake ni kulitumia neno ni istimal, ni lafdhun المستعمل في غير ما وضع له لقرينة ما قرينة لعلاقة ما قرينة مانعة لإرادة المعنى الأصلي. Kwamba majazi ni kutumia neno au ni neno lenye kutumiwa katika isiyokuwa mahala pake pa asli, lakini lazima kuwe na mafungamano baina ya kitu hicho na kitu kingine, na vile vile kupatikana dalili yenye kuzuia maana ya asili. Sasa sisi tusiende kwenye alaka wala kwenye lafdhu kwamba ni nani kaliweka, limetumika lini, mwaka gani, nani wa kwanza kulitumia, je hakika kwanza au majazi kwanza. Tusiende huko, twende kwenye karina tumania, kwamba kuna dalili yenye kuzuia. Lazima ipatikane dalili yenye kuzuia kwamba hii siyo maana ya asili.
Tutawauliza mnaosema majazi, kwa nini mnasema majazi na hali ya kuwa asili bado iko pale pale? Wala yusaru ila ghairi al-asli illa bidalil, na hatuendi kwenye asili katika isiyokuwa asili isipokuwa kwa dalili. Kitu gani kimewahamisha kwenye asili kuwapeleka katika isiyokuwa asili? Asili ni kuwa ni hakika na isiyokuwa asili ni majazi. Mbona mmehama ghafla, mmetoka kwenye hakika mmekwenda katika majazi, na mkasema wajaa rabbuka, kwamba amekuja Mola wako, mkasema hapana, ni wajaa amru rabbika. Jamani, nyinyi mnaosoma pia mwanielewa? Sijakaa tupoteza wakati tupige kelele jamani. Haya ni mambo ya kielimu. Nasema kwamba kuna majazi. Majazi katika lugha ya Kiarabu ni kitu ambacho si asili, asili yake ni hakika. Ukisema nimemuona simba, simba yule wa porini mwenye makucha, mnyama mwenye kuwinda huko porini, mnyama mkali. Lakini neno hili pia latumika kwa asiyekuwa simba wa asili, yule bwana simba bwana, kwa maana kwamba ni mtu shujaa, sio? Sasa katika Qur'ani kitu hicho hakuna, kwamba latumika neno katika isiyokuwa asili yake, la. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtindo huu, maneno haya yaliyo katika sampuli hii yanaingiliwa na baadhi ya vitu ambavyo vinajuzu kukanushwa, na katika Qur'ani hakuna kitu ambacho kinafaa kukanushwa. Tayib, sasa tutawauliza ile kusema majazi, kwa nini msiseme wajaa rabbuka mkakimbilia haraka haraka kwamba hapa aliyekuja si Mungu? Mungu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema na atakuja Mola wako. Yeye anasema si Mungu, ni amri yake. Tutakuuliza kwa nini ukimbie na ukwepe, usiseme kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye atakayekuja? Wasema kwa sababu ukisema hivyo utakuwa umemfananisha Mungu na kitu kingine. Tutakwambia hapana, bado hujafananisha, na haya unayoogopea hayawi. Hujafananisha. Thibitisha kuja kwa Mwenyezi Mungu kunakofanana na ujaji wake yeye. Kama vile unavyosema mathalan mwanadamu, Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basiran. Sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii mchanganyiko, tukamfanya mwanadamu huyu kuwa ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Na Mwenyezi Mungu naye laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na Mwenyezi Mungu naye vile vile mwenye kusikia na mwenye kuona. Sasa utaulizwa, je, kusikia kwa Mwenyezi Mungu ni kama kusikia kwa mwanadamu? Je, Mungu husikia? Je, Mwenyezi Mungu anaona? Na je, mwanadamu anasikia? Je, mwanadamu anaona? Ukisema mwanadamu hasikii, hiyo inaitwa safsata, kwa sababu ni inkarul badhiyat, yaani kuvipinga vitu ambavyo vyafahamika kiakili mara moja kwa hoja na dalili. Wapinga waambie lile jua, wasema lile si jua, nini, wasema ule mkate. Hii ndio safsata. Kwa hiyo waambiwa mwanadamu asikie, wasema hasikii. Tutakuuliza, ulisema kwa nini umesema hasikii wewe? Ulijuaje kwamba kumekanushwa huku kama hukusikia? Kwa jawabu utalitoa wewe mwenyewe ambaye umekanusha. Kwa nini umekanusha? Sema hasikii. Ulijuaje kumesema kwamba asikia? Ulijuaje kama kumethibitishwa? Ni kwamba umesikia.
Tafsiri wajaa rabbuka.
Tayib. Kwa hiyo wewe unatakana kusema wajaa rabbuka, amekuja Mola wako, au atakuja Mola wako. Na Mwenyezi Mungu atakuja hakikatan siku ya Kiyama na si majazi. Na wenye kusema kwamba amru rabbika watakuwa wamekosea katika hili na wala hawako katika sawabu. Kwa hiyo ili nisije nikarefusha muda kwa maneno mengi, kwa wale wanataka ile cassette itabidi ifanywe maarifa ili kujua, mtu atasikiliza yeye mwenyewe binafsi yale maneno yanayozungumzwa mule ndani, ikiwa kielimu atayachukua, kama si ya kielimu ataachana nayo. Naam.
Naam. Kwanza samahani sana kwa swali ambalo nitauliza. Huenda nikawa na sura kama ya binafsi, lakini kama itakavyo nitaambiwa kwamba Sheikh umesema mtu ambaye atakuwa tofauti na sisi katika akida, huyo tupo naye, na pia ambaye atakuwa tofauti katika manhaji pia tupo naye. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuwa na mtu katika akili katika manhaji akawa ni mbovu, kwa pia vile tupo naye, si ndivyo?
Naam.
Sasa mtu ambaye atakuwa katika akida ambayo ni sahihi akawa hayupo katika manhaji sahihi, je, katika Ahlus-Sunna anakuwepo ama hayupo? Swali langu ni moja na kipengele A na B.
Je, ni vigezo gani ambavyo vatumika kumtoa mtu katika ile duara la Ahlus Sunna? Sasa maana sana kupigia mfano, lakini inabidi kwa sababu ni imesemekana kwamba Sheikh Kassim katika nini kikao fulani ushaisema kwamba Sheikh Salim Bariani, mudiri wa taasisi ya Ansar Muslim Center, sio katika Ahlus Sunna, amemtoa. Samani kali binafsi. Sasa je, ni vigezo gani ambavyo vimetumika kumtoa huyu katika duara la Ahlus Sunna? Asalamu alaykum.
Naam.
Swala zuri.
Ni swali zuri kwa sababu la watu kutaka kuelewa uhakika wa mambo. Lakini kwa mimi ninavyofahamu watu walivyo, na sisi hatuogopi watu, tumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzungumza maneno katika misingi yake iliyo sahihi, ni kwamba ukijibu jawabu hili kwa tafsiri za baadhi ya watu tayari ushamtukana mtu fulani. Tuliwaambia sisi matusi, yani kwa tafsiri zao. Sasa sisi hatuziogopi hizi tafsiri kwa sababu hazisaidii kitu. Mwenye kutaka kujua hakika ya mambo atafuatilia. Kuhusu kipengele A, kuwepo tofauti za manhaji na aqida, huo ni mlango ambao utafuatia katika ukurasa. Yani mimi nafanya hivi ili tuweze kuchunga pia vile vile wakati, kwa sababu kuna mambo mengine nitayazungumzia katika sehemu ifuatayo. Katika ukurasa wa 13, hapana, ukurasa wa 14 takriban au 10 na ngapi? 14, alfarqu baina almanhaj wal aqida. Kuna tofauti gani kati ya manhaji na aqida? Na wakati gani mtu tuweza kumtoa katika duara la ahli sunna au katika manhaji ya salafi salih kwamba huyu hayumo? Hii ni nukta maalum na imewekewa mlango maalum kwa sababu ya shubha ambazo ziko nyingi, ndio maana mambo kama haya yakawekewa milango. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo suala hili mimi ninaomba kwamba nurji'uhu ila waqtihi, tulipe muda mpaka wakati wake, tulicheleweshe. Ama suala ni vigezo gani ambavyo vinatumika katika kuwatoa watu katika manhaji ahli-sunnah wal jamaa, kwa sababu imesikikana kwamba katika moja ya vikao mimi nimezungumza sarahatan kwa uwazi, na hivi pia nawaambia kwamba mimi nilizungumza kwa usaraha katika kikao cha Mombo. Uliulizwa na muulizaji alikuwa ni huyo bwana mkubwa mwenyewe Barahiani, kwamba jamani, muulizeni huyu, mimi sijamtoa katika duara la ahli sunna wal jamaa, bado namuhesabu kwamba yumo, lakini je, yeye kanitoa au bado? Hili swali liliulizwa na Sheikh Abdul Basit Shahidi katika kikao kile alikuweko, na kama itakuwa nimekosea asiniwache hapa hapa, tulaza tu moja kwa moja kwamba bwana, mbona unazungumza uongo? Mimi nikamwambia mimi nimekutoa katika duara la manhaji ya salafi salih, wewe haumo, kwa sababu katika alama za watu wa bid'a ni kuwatukana wanawachuoni wa sunna, moja katika alama zao. Na bila shaka wewe umewatukana wazi, na kumtukana mtu sio kwa maana kwamba umtukanie baba yake na mama yake, kwamba baba yako kadha au mama yako kadha, la, si matusi hayo tu. Mtu kumwambia huyu amekuja na fikra potofu, ameasisi kundi potofu, tena mwanawachuoni katika wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa kama Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, kama Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, ambao wanawachuoni wanawakiri kwamba hawa ni wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa na wako katika msimamo wa sawa sawa na hawana maghamazi ndani yao, hawana shaka yoyote, kina Albani na wengineo. Wewe kusema kwamba hawa wamekuja na fikra potofu, wameanzisha kundi potofu kama Sheikh Muhammad Amani al-Jami, ukamzulia uliyemzulia kwamba sijui amejipendekeza kwa serikali kwa sababu apate uraia, kwa sababu kadha, ni maneno ambayo ni ya kadhib uliyozungumza. Sasa haya maelezo haya na sasa hivi sijazungumza, lakini nikamwambia kwamba wewe umewatukana wanawachuoni, na bila shaka moja katika alama za watu wa bid'a ni hili. Na vile vile kuna mambo mengi kusema ukweli ambayo yanakutoa katika mstari wa jamaa katika manhaji ya salafi salih. Moja katika hizo ni kutokuwepo nidhamu ya alwala walbara. Nyinyi mnawatukuza na kuwaadhimisha watu wa bid'a, na unawahesabu wale waliokuwa nje ya safu ya ahli sunna wal jamaa kwamba wana haki ya kuadhimishwa. Makaramita, yani Shia, kama vile Ibn Sina. Ibn Sina ni Shia katika madhhabi ya Karamita.
Hakuna ambaye hajui hilo, na ushahidi wa vitabu tumekuja nao wa wanawachuoni wa kisunna kuonyesha kwamba huyu alikuwa ni kati ya Karamita. Sasa wewe wamwadhimisha huyu na watetea hilo, kwa hiyo umewatukana wanawachuoni wa bid'a, nini wanawachuoni wa sunna, na huku unafanyaje? Unawadhimisha watu wa bid'a. Na hizi ni alama, na wachilia mengi yaliyokuwemo katika taasisi na mambo mengine ambayo hayako sawa sawa. Tukenda hivyo hivyo, swali likakaririwa mara ya nne. Sasa nakariri, mimi sijamtoa. Nikamwambia jamani, pia si kweli. Nikasema wazi kwamba asema uongo, si kweli kwamba hajatutoa sisi. Mimi ninayo kaseti, amezungumza nidhamu za uchaguzi kwa tarehe niko nayo, asema kwamba sisi tunasema kwa ushujaa wote kwamba hizi ni fikra dhala, fikra potofu, hii ni firqa dhala, kundi potofu, asema kwa ushujaa wote. Alafu huko akizungumza sijawatoa, maana yako ni nini? Je, ndani ya ManhajSalafy salih kuna firqa au kuna fikra ambazo ni dhala au fikra za dhalala? Ikiwa hawa wako ndani ya safu ya Ahlusunna wal Jamaa, vipi wameleta dhalala? Dhalala hiyo imetokea wapi? Nje au ndani ya safu ya Ahlusunna wal Jamaa? Kwa hiyo huu ni mchezo utaka kuwachezea watu, yale maneno ya kale basi. Kwa hiyo ikawa mazungumzo yamebaki hapo, yazunguka mara ya tano, akauliza mara ya tano, na nikamthibitishia mara ya tano, namwambia niko tayari kukuthibitishia ala ruusi al-ashhadi kwamba wewe huko katika manhaji ya salafi. Sasa kadhia ikabaki, je, hawa wengine nao, hawa wengine sasa mashekhe waliokuwepo hapo, kwa sababu tunajua kuna matablighi, kuna maikhwani wako, mimi nawajua. Hawa wasemaje? Mbona hawa sasa? Ikawa mazungumzo ya nje yako hivyo. Sisi tukasema kwamba mtu wa kwanza aliyesimama kuipinga da'wa hii ya salafu salih, mwenyewe asema miaka mitano ulikuwa tutahadharisha sisi kwamba Mombasa huko ishaingia salafia jadida. Ukisikia Mombasa kumeingia salafia jadida, anayetahadharisha namba moja ni Sheikh Ahmad al-Jazairi, na hawa aliyowatuma kuja hapa ambao wao wamekuja kwa niaba yake, Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Hassan ndio huyu, Sheikh Abu Bilal Uthman an-Na'mani ndio huyu, Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir Hashim ndio yule ambaye alikuwepo hapa pia vile vile. Sasa hawa ndio waliotahadharishwa, ndio salafia jadida miaka mitano iliyopita, na muasisi wao ni huyo Rabii al-Madkhali na Muqbil al-Wadi'i. Kisha baadaye akaja akasema ni nani? Muhammad Aman al-Jami. Kwa hiyo haya maneno yeye mwenyewe ameyakiri kwamba yeye amesema, na mimi ninao ushahidi kwamba alinipointi mimi binafsi, lakini baadaye anazunguka, mimi nilikuwa nimemkusudia bahari, kuna yule bahari, lakini najua hizi ni vunga bwege ambazo nataka kuwalaza watu. Kwa hiyo hilo nikamwambia wewe, kwa sababu ndio ulisimama kwanza kuipiga vita da'wa hii, mlengo wa kwanza ni wewe, na kila atakayesimama pamoja na wewe sisi tutapambana naye, na usije ukawaona kwamba hao wengine wamesalimika. La, sisi hatujafikisha ujumbe kwa wao na hatujajua na maukifu gani, wapinga wakubali, hatujui, sijui kwamba hawa wapinga au wakubali, lakini miongoni mwa hao tayari wengine mimi nishazungumza nao mubasharatan, uso kwa uso hivi, nikamwambia wewe ni tablighi, wewe hapo ni tablighi, mimi sikubali kuwa umoja na wewe, sikubali. Wasemaje? Mimi sijatoka tablighi kwamba ni pamoja na wao. Shekhe, wewe waandaa makongamano ya tablighi, alafu si tablighi, wewe ni tablighi. Wajua mimi nataka kuwasoma, kuwajua hawa matablighi wako vipi, wako vipi. Shekhe, umetoka nao kutoka Tanzania mpaka South Africa, bado unataka kuwajua matablighi na bado uko nao, hapo sema unataka kuwajua, wajue vipi? Nitakupa mfano sasa. Mimi nakuuliza, mimi waniona kesho ni katika tarika mathalan, nikampa mfano, mimi wasikia kuna maulidi mahali fulani, nipo, kasida zikiimbwa na mimi naitikia, mdundo ukipigwa kwenye zefu na mimi nipo, nimeshika bendera kabisa mbele. Nikiuliza shekhe vipi, asema mimi nitaka kuwajua hawa. Kweli mtu wa sunna aliyekuwa na ufahamu sahihi kweli atakubaliana maneno haya? Hawezi kubaliana, wewe ni katika wao. Asema hata Ibn Baz mwenyewe pia haya maneno saa nyingine anayoletewa si maneno sahihi, kwa hiyo anajibu kama vile alivyoletewa. Mambo mengine anajibu sawa sawa. Nikamwambia ni kweli Ibn Baz maneno analetewa haja kwenda kwenye tablighi hata siku moja afanya kuletewa maneno na atoa fatwa, lakini wanaomletea maneno ni watu thiqat, na anatoa hukumu kama vile anavyoelezwa. Na ndivyo hivyo hivyo katika maulidi. Ibn Baz haja kwenda kwenye maulidi hata siku moja, lakini atoa fatwa kwa maulidi mbid'a, na fatwa zake wewe wazikubali. Sasa iweje huku huu ili usilikubali? Tukayazungumza haya. Kwa hiyo mimi sitazungumza yeye na yoyote atakayemuunga mkono yeye kwenye kupambana na da'wa hii hayuko katika duara la salafi.
Kwa sababu salafi hawezi kutetea batil wala hawezi kuwatukana wanawachuoni waliosimama katika haki. Tayib, mimi mathalan tuseme mbona ukumfikishia, mbona ukumnasihi? Tutasema tayib, labda tujalie hilo mimi nimekosea, lakini nina adhari au nina nyudhuru nyingi tu, kwa nini hazikumfikia nasaha za utaratibu? Tujalie nimekosea, haki imekufikia haije kufikia, mbona waikaidi? Kwa hiyo nasema ukizungumza hivi kwa tafsiri za baadhi ya watu umewatukana watu fulani, lakini sisi hatujali tafsiri zao. Kwa hiyo bila shaka itakuwa swali hili nimelijibu Sheikh muulizaji, au bado sijajibu?
Je, akida yake ni sahihi? Na kama ametoka katika dora la sunna nani? Umejibu kwa mujibu ya kwamba umemtoa katika manhaji, si ndivyo? Sasa je, akida yake bado ni sahihi?
Sasa
Laisa ametoka katika manhaji. Na je, sahihi ni nani? Ni mubtadi'u, ni ikhwani, ni hiyo khawarij, ni si mutazi, ni ipi?
Tayib, na hili bila shaka litatoleka wazi katika sehemu ijayo, lakini kwa ufupi ni kwamba sisi tunachozungumza kwamba tukisema manhaj au tukisema aqida tofauti, tutakuja kuiona kwamba manhaj inakuwa ni aamu kama anavyosema Sheikh Fauzani, inaingia katika aqida na mambo mengineyo. Kwa hiyo tutaangalia, nitawaeleza ni wapi watu walipoteleza wakaingia katika bid'a. Je, katika mambo ya aqida au katika mambo ya manhaj au katika mambo gani, na tuwaiteje ni kina nani? Haya inshallah tukiapa muda, tukifanya subra, tutaweza kuyafikia. Lakini hatuzungumzi kwa sababu twamchukia mtu fulani kwa sababu fulani, twazungumza kwa sababu ndiyo hoja zilivyo. Na sisi tutafungua mlango wazi, wale wanaona kwamba wadhulumiwa, waonewa, sio haki, ulizeni maswali, kwamisheni, leteni hoja kwa raha kabisa bila ya wasiwasi wowote. Sisi kama ni hoja mko nazo na mkatukinaisha kwa hoja, sisi tutafuta haki. Lakini kama si hoja ni ubabaishaji, kubali kwamba utabanjwa mbele ya halaiki za watu, na wala sisi hatuna matatizo yoyote na wewe.
Ndugu zangu, tunaendelea na maswali, na pia nasema hivi, yani kila mtu yuko huru kuuliza, kila mtu yuko huru. Kwa hiyo usiondoke ukasema mimi nilikuwa na swali basi mimi nikaona nisiulize. Kwa kweli si lugha nzuri. Sheikh Kasim, kuna swali ulipokuwa ukizungumza ahlul hadithi, ukasema ahlul hadithi ndio watu wa haki na ndio kundi lililonusuriwa. Sasa ningependa kwa ikhtisari, hao ahlul hadithi unawakusudia wapi? Watu gani hawa? Kikosi gani waliokwenda kusoma kuliatul hadithi? Maana tumeambiwa wale wanaosoma kuliatul hadithi ndio wenye dini, wengine wanasoma soma sijui da'wa sijui sheria, wameshindwa kule, wanajipenyeza penyeza, wanaacha elimu, wakija huku hawana chochote, hawana elimu, wako kwenye usuli tu usuli tu. Sasa hebu tuwekee wazi haya masala yako vipi?
Kwa ufupi ni kwamba ni tuwaseme kwamba watu wa sampuli hiyo ni watu ambao wanaufahamu finyu katika masala ya nusus, na hadha mazlakun khatir wa maslakun khatir. Hii ni njia ya hatari kabisa, kwa sababu iliposema ahlul hadithi ilikuwa hiyo kulliyatul hadithi haiko, kwamba wanawachuoni huko zamani wakisema ahlul hadithi hum taifatul mansura, au kama Abu Uthman as-Sabuni kwenye kitabu chake nilikuja nacho hapa, iki hapa aqidatu salafi wa ashabi alhadithi, aqida ya salaf ashabi alhadithi cha Abu Uthman Ismail bin Abdurrahman as-Sabuni, imam alifariki mwaka 449. Si Sabuni huyu sufi wa zama za sasa, huyo ni Imamu Sabuni katika wanawachuoni wa karne ya 5. Alipozungumza maneno haya karne hiyo ilikuwa hiyo kulia hadithi wala haiko. Ni kama yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu, watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni watu ambao amewahusisha kwamba ni wake wa karibu. Haina maana kwamba ahlul Qur'ani ni watu wa kulliyatul Qur'an. Haya ni mafuhumu ambayo ni maghluta, ni ufahamu potofu ambao hauko sawa sawa. Kwa hiyo sisi tutasema kwamba ahlul hadith ni kila yule ambaye ameshikamana na manhaji hadith, yani Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafu salih. Hao salafu salih ahlu sunna Huko zamani walikuwa wakiitwa ahlul hadith katika kipindi cha Imam Ahmad na wengineo, kwa sababu wao walikuwa ni watu wa kufuatilia mambo ya hadithi na riwaya, na msimamo wao ulikuwa umesalimika katika aqida, tofauti na watu wengineo ambao walikuwa wameshikamana na ulumu nyingine kama za lugha na nyinginezo. Walikuwa wengi ni katika kuteleza na kuingia katika itikadi potofu, ila ahlul hadith na wale ambao wameshikamana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam riwayatan wa diraya. Kwa hiyo hatukusudii watu waliosoma kulliyatul hadith, kwa sababu haya ni masala ya juzi na maneno ni ya zamani. Kwa hiyo haifai, la yajuzu tanzilu kalami almutaqaddimin bimafhumi almutaakhirin. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatakana sisi tuyafahamu. Hatutakiwi kuyatafsiri maneno ya waliotangulia huko nyuma kwa ufahamu wa watu wa kisasa wanavyofahamu wao. Yafahamike kama vile ilivyokuwa amekusudiwa hapo zamani. Bado wakati wa kuuliza upo? Haya.
Na swali lingine ni hivi, huwa tunasikia jina la Ahlus Sunna, jina la Ahlus Sunna ni nini asili ya hili jina?
Haya inshallah.
Je, ni kwenye Qur'an ama ni kwenye hadithi ama ni wanachuoni waliamua tu kujiita hivyo na wale ambao wanafuata?
Shekhe wana
Tayib, kweli nimekumbushwa hapa kwamba haya maswali kama haya ambayo sisi hatukuwahi kuyagusa hapa katika maudhui tuyape muda, kwa sababu kuna kipindi ratiba hamjaiona nyinyi, nimewasomea kwamba baada ya asri kuna maswali yote, yani yote yanayofungamana na masala ya da'wa ya salafi na mengine yote. Hapo utakuja kuulizwa ahli sunna kina nani hivi, yote yatakuja kuulizwa wakati huo. Sasa hivi tuyaulize yale ambayo tumeyarakiz katika mudhakira huu sasa hivi. Kwa hiyo kama mtu ana swali katika haya tuliyasema, falyatafadhal mashkuran. Sheikh, utatusamehe kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, swali langu nauliza kwamba katika maelezo uliyotoa katika manhaji salafi saleh kwamba labda nauliza hawa ikhwani au watu wa harakati, endapo labda atakuwa Mungu akamchukua roho yake, labda inafaa kumsalia nani, kumsalia au vipi? Ndio swali langu.
Subhan la hawla.
Bila shaka kuna swali kama hili nililipa muda kwamba vipi tutaamiliana watu wa bid'a. Yaani msione kwamba mbona maswali yote tu Nataka tufike katika kila mahali nukta inapozungumzwa izungumzwe kwa kile ambacho kipo wakati ule. Kwa sababu swala hilo litakuja, vipi tutaamiliana watu wa bid'a, kushuhudia majeneza yao, kuwaswalia, vipi tutaswali nyuma yao, bid'a gani haifai kuswali nyuma yao, watu gani hawafai kusoma kwao, watu gani wanafaa kuchukua elimu kutoka kwao, katika misingi gani. Haya yote yatakikana yajielezwe, na kama hayakuelezwa kwa wakati huo katika kipindi cha darasa hilo, basi yatakikana yaulizwe. Kwa sasa hivi akhi, naomba ungefanyia udhuru, pamoja na kwamba jawabu lake ni sahali kwamba yafaa au haifai, lakini mimi naona katika insaf ni kwamba tusubiri katika wakati wake. Takuwa mnifahamu bila shaka katika hili.